Zungumza kama Jimmy Mnyampaa, wengi wananiita Ras Kipara. Bana, tukizungumzia mambo ya kesho, kesho ni ndio tunaanza rasmi kutambulisha ubaya ubwela. Yaani kesho afe kipa afe beki. Kesho mapema tu tunaongoza dakika 40 kipindi cha kwanza tayari mnyama atakuwa anaongoza. Na kesho hawana pa kutokea. Hawawezi kutuchukulia poa kwamba mara tatu mfululizo wanatufunga. Sasa hivi Simba hii ni mpya mzee. Mnyama amekuja kivingine, amezinduka. Afu mnyama amezinduka akiwa na hasira sana. Kwa hiyo kesho wajiandae yani. Kesho ndo rasmi tunaanza kutumia msemo wa ubaya ubwela. Ndo unaanzia kesho sasa. Kwa hiyo
Unadhani mchezo wa kesho utakuwaje?
mchezo wa kesho ni shoti ni kwamba kwa swala la kesho Simba hatuna mjadala. Tumejipanga ipasavyo na hatuwezi kukubali kuwa wateja kila siku. Kwa hiyo kesho uhakika Simba mapema tu tunaongoza mzee. Hatutegemei kuendelea kuwapa misemo mtaani na maneno ya kuzungumza. Kwa hiyo mchezo wa kesho kwa upande wetu sisi mnyama naona utakuwa ni mchezo mzuri sana, kwa sababu maandalizi yamekaa vizuri, alafu kikosi ni kipya, damu changa, vijana wale. Kwa hiyo ukikompea kwa kikosi cha wenzetu Yanga na kikosi cha Simba unaweza kupata picha. Hii Simba mpya sio ile ya misimu miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo hii ni Simba ya damu changa, na kesho wajiandae, wajipange kupunguza idadi ya magoli, lakini wasitarajie kingine zaidi ya hapo, kwa sababu waenda kukutana na vijana waliocharuka.
Unadhani mwalimu kikosi gani cha Simba akianza nacho kwa siku ya kesho ushindi lazima?
Bana, tunaanza na Kamara.
Kwa nini Kamara?
Golini Kamara. Alafu mbavu ya kulia pale hatuna mjadala, ni Kapombe tu.
Tupe sababu ya mchezaji mmoja mmoja kuanza katika siku ya kesho.
Kapombe ni uzoefu wa dabi. Nafikiri ni fullback mwenye dabi nyingi zaidi kwa beki wa kulia. Kwa hivyo ana kila sababu ya kuanza kesho Kapombe. Kwa upande wa Kamara, Kamara ni kipa mzoefu, ni kipa mwenye kipaji halisi, kwa hivyo ana deserve kusimama pale golini. Alafu Kapombe kama nilivyozungumza, Shabalala nafikiri sina haja ya kumuelezea sana. Shabalala yule ni mkongwe, ni mchezaji mwenye dabi nyingi zaidi kwa wachezaji ambao wanacheza sasa hivi kote Simba na Yanga. Kwa hivyo Shabalala hilo ndo linalombeba zaidi kwa upande wangu. Kwa kesho Shabalala kushoto. Tukija pale kati, Abdulrazak nafikiri ni kijana ambaye ana uwezo wake muonekana, sio wa kueleza sana. Ameshacheza pia ligi kubwa kama South Africa, Tanzania. Ni nafikiri anafaa kusimama pacha kesho na Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Kwa mpaka hapo nafikiri kwenye upande wa ulinzi, safu ya ulinzi inakuwa imetimia. Nafikiri pale kati pale ukimweka Fernandez na Kagoma kama 6 na 8 pale dimba la kati, nafikiri halina mjadala. Lakini tuna Kibu kama wing, pia kuna Barua kama winga wa kushoto na kulia. Alafu unafahamu tena namba 9 halina mjadala. Kesho lazima Ateba aanze. Goal machine yule. Tukimweka Ateba kama 9, alafu pale 10 anaweza kusimama Jean Charles Ahoua. Nafikiri hiyo inafaa kwa first 11 yangu.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye mnamhofia kwa upande wenu Simba, kwa upande wako wewe hapo? Yaani bwana mchezaji wa Yanga bwana akianza fulani ile bwana ni hatari. Kuna madhara.
Binafsi sioni mchezaji wa kumhofia. Wachezaji wa Yanga sasa hivi quality yao imeshuka, Nafikiri walitumia nguvu kubwa sana misimu miwili mitatu nyuma. Kwa hivyo sioni mchezaji mpya kumhofia pale Yanga. Yeah.
Sasa hivi wanasema wana yule mchezaji mpya Prince Mpumelelo Dube, mmoja wa wachezaji ambao ana bahati sana na kuifunga timu ya Simba.
Yeah.
Unamzungumzaje Prince Dube?
Dube alikuwa na bahati ya kuifunga Simba akiwa Azam kwa sababu ya chemistry aliyokuwa ameshaitengeneza pale Azam. Lakini Dube wa Yanga nafikiri watu wote wamemuona tangu ameingia Yanga, hakana maajabu. Yeah.
Na pia kuna Chama pale wanasema kuna baadhi ya siri nyingi nazifahamu za Simba, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ataweza kuwapa formation za timu ya Simba, kwa hiyo ataweza kufichua makaburi ambayo mtayatumia kwa upande wenu.
Sasa bahati mbaya Simba mpya Chama haijui. Chama anajua Simba iliyopita ya wakina Saido, wakina Kanuti. Kwa hiyo hii Simba mpya Chama haijui. Kwa hiyo kama watamtegemea atawalisha matango pori, ataingiza Chaka, mwisho wa siku tutawakanda mapema. Yeah.
Kwa upande wako mnadhani mtashinda goli ngapi?
Sio chini ya goli 3.
Kwa nini goli 3?
Kwa sababu naangalia morali, kasi ya kikosi kipya, sioni chini ya goli 3 pale. Yaani ni 3 kuendelea.
Unabashiri au unatabiri mchezaji gani ambaye atapata nafasi kwa upande wenu wa Simba kwa kufunga magoli au kwa kuanza kufunga goli?
Wa kwanza kufunga kiukweli ni ngumu kutabiri ni nani ataanza kufunga, lakini Ateba atahusika. Yes, Ateba atahusika kesho.
Kuna kitu gani cha kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea mechi ya kesho?
Wajiandae kisaikolojia. Lolote kesho laweza kuwakuta. Kikubwa ni wao tu kupunguza idadi ya magoli, ndio kazi watakao kuwa nayo. Yeah.
Cha kuahidi mashabiki wa Yanga au mashabiki wa Simba kuelekea dabi ya kesho, kama ukifungwa au ukifunga?
Mashabiki wa Simba waandae tu mavuvuzela, waandae sehemu za kwenda kupati kesho, kwa maana ushindi kesho ni uhakika. Kwa wao mashabiki wa Simba waandae tu sehemu za kwenda kupati kesho. Ila mashabiki wa Yanga ninachoweza kuambia waandae vidonge vya maumivu.
Lakini kumbuke mpira dakika 90, 45 maneno. Ukisema hivyo unajitabiria kwamba una matokeo yako mkononi kwamba siku ya kesho unaenda kushinda. Je, ikiwa ndivyo sivyo?
Iko wazi. Iko wazi, iko wazi. Naamini chama langu Simba mpya hii sio ile iliyopita. Yes. Kwa hiyo
Wanasema mechi ya juzi na Coastal Union inategemea Simba kupata matokeo mazuri, lakini baada ya ndivyo sivyo mkatokea hoi hai mkaanza kutoa draw. Na tukiangalia Coastal Union tulitegemea mtaweza kuwafunga goli nyingi sana.
nafikiri makosa yaliyofanyika kwenye mechi iliyopita inawezekana tu ni psychology ya wachezaji walikuwa wamepania game hii ya dabi. Kwa hivyo wasidanganywe na matokeo ya Coast. Matokeo ya Coast, akili za wachezaji zilikuwa kwenye dabi. Kwa hiyo homework ya dabi hii haijaanza kufanywa leo wala jana, imeanza kufanywa wiki mbili nyuma. Kwa hivyo kitakachotokea kesho, nafikiri wao pia watakuwa mashuhuda kwa nini pointi 3 tulizidondosha tulidondosha pointi 2 kwa Coast. Yote ilikuwa ni maandalizi ya dabi.
Maandalizi ya dabi ya.
Yeah.
Simba ni moja ya timu ambayo imetoa wachezaji watano kuelekea katika timu zao za taifa na wachezaji hao wameweza kurudi. Lakini Yanga ni moja ya timu ambayo imetoa wachezaji 10 na mmoja wa reserve 11 kwenda katika timu zao za taifa. Kwa maana hiyo naamini kwamba Yanga wachezaji wao wengi walikuwa hawana fitness na timu, kwa hiyo mtaweza kuwafunga kwa sababu hawajakaa muda mrefu na timu. Kwa upande tofauti na nyie Simba ambao wachezaji wachache walikuwa katika timu za taifa. Kwa hiyo kwa upande wa Simba, hiyo ni moja ya kigezo ambazo tutapelekea nyie kushinda mechi ya kesho.
Kigezo moja wapo kinaweza kuwa hicho, ingawa ni kwa asilimia ndogo sana. Swala la Yanga kuitwa timu za taifa wangapi, hiyo inatokana na mataifa wanaotoka wachezaji wao. Ina quality gani ya wachezaji. Lakini kuna swala la safari pia na uchovu, vinaweza visiwe na nafasi kubwa sana, kwa sababu mara nyingi mwalimu wa fitness huwa ana jukumu lake la kuhakikisha wachezaji wanaondokana na uchovu wa safari, na Isitoshe, kwa kawaida huwa kutoka mchezo mmoja mpaka mchezo mwingine huwa inahitajika angalau masaa 72, kwa maana siku tatu. Siku tatu mchezaji ambaye ametoka safari, ana uchovu wa safari, siku tatu zinamtosha kabisa mwalimu wa fitness kumwandaa kwa ajili ya mchezo ujao. Kwa hivyo kikubwa, timu hazina injury, kwa hiyo kesho hakuna cha kujitetea mzee. Anakandwa mtu na anaridhika. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.